Lanfaddu min haulika, watu wangelikukimbia. Binadamu hawachukui tabia kama hizo, ungekuachilia mbali mwenyewe peke yako. Lakini utadhania kama si aliyetajwa katika ulaini huo. Hapa Mtume akihutubu wakati yuko msikitini darasani anasomesha, au anahutubu siku ya Ijumaa au hutuba yote ile, ihmarat ainahu, macho yake Mtume hupiga wekundu, washtadda ghadhabuhu, na hamaki yake ikawa inapanda juu, wa ala sautuhu, na sauti yake vile vile kupanda juu. Ghadhabu yake inazidi na sauti kupanda juu, hata kaannahu mundhiru jaish, utadhania labda si mawaidha ya kawaida, bali labda Mtume analionya jeshi la Waislamu ambalo punde hivi litatakiwa likapigane jihadi. Kwa hivyo askari hutaka wapate lecturer mmoja mwenye kazi ya kuzungumza na nyoyo za binadamu, azigeuze, azishajiishe pale mpaka wawe watu watamani vita vianze sasa hivi. Hicho ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya watu. Wanapozungumza na watu, basi huwa hawazungumzi na binadamu tena, wanazungumza na zile nyoyo zao zilizomo ndani ya vifua. Nyoyo zile watu huzimiliki, wakaziendesha, wakazicontrol, na mara binadamu anabadilika ghafla, badili ya kuwa muovu anakotoka, mara akawa mtu mwema wa ajabu, na badili ya kuwa mwoga akawa shujaa wa ajabu. Hiyo ni kazi ambayo wanahitajia sana askari wapate kwanza maneno kama hayo ya kuwashajiisha na kuwapa moyo na kuona tamaa ya akhira zaidi kuliko dunia kila wanapokabili kwenda katika ghazwatin. Basi Mtume alikuwa kama anatoa mawaidha na kuwa hiyo tabia yake, kama kwamba analionya jeshi la askari, na anawaambia askari hao kama kwamba maadui watafika pale pahala, sabahakum wa masakum, katika asubuhi yenu au jioni yenu. Sasa unadhani Mtume katika hali kama hiyo atakubali awe katika hali hiyo, macho mekundu, ghadhabu yake imepanda, sauti iko juu, kama kwamba analionya jeshi la askari? Halafu akute watu wanafanya maskhara, wanachekacheka hivi, wanakonyezana, wanatizamana, chekacheka hivi. Na kama mtu yuko karibu yake, sio kucheka tu, sio kumkonyeza tu, anampiga kisugudi hasa, yaani mwenzake kampuuza, mshughulikii, basi atahakikisha kwamba lazima anamtazama. Ataanza kumsukuma kwa visugudi pale mpaka amtazame, kisha amwambie habari hiyo. Sikia watu hao, watu wanapiga wanawake hao, pigo la mnyama hilo, alafu anataka kulala naye usiku, yaani lazima acheke naye yule mtu. Katika tabia ambayo Mtume hakuipenda hiyo, alitaka wakati ule watu wote wanamtazama mzungumzaji, na kwamba hawako pale viwiliwili, bali wako pale viwiliwili na nyoyo zao, akili zao, kila kitu kiko pale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha ghadhabu yake na vile vile kwenye Qur'ani katika tukio kama hili. Ghafla katika sura An-Najmi aliimalizia Mwenyezi Mungu kuliko vile ilivyoanza. Alimalizia kusema afa min hadha alhadithi taajabun, hivi kweli inaelekea mazungumzo haya mnayastaajabia nyie Qur'ani hii? Tena halafu mmekaa kwenye Qur'ani watadhahakuna, mnacheka hasa, wala tabkuna wala hamli, wa antum samiduna, na nyinyi mmekuwa ni wenye kupuuza ahadi za Mwenyezi Mungu anazozitaja kwenye Qur'ani katika mambo ambayo yatokezea akhira. Mnaona kama si lolote chochote. Hapana. Waliotanabahi wakazindukana, Mwenyezi Mungu anawaambia fasjudu lillahi waabudu. Hapana, hapana, msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu, msiwaige watu wanaodharau mazungumzo haya. Haya mazungumzo watu wanalia. Iqra'ul Qur'ana wabku, msomeni Qur'ani na mlie, mjilize. Fa in lam tabku fatabaku, hamna kilio cha karibu, mjikamueni. Wal arimu, na katika hadithi tumetaja neno arim, yani yule bwana aliyeinuka kumchinja yule ngamia wa miujiza. Sifa zake alikuwa yeye ni rajulun azizun arimun. Neno arimun bil aini almuhmala linatamkwa kwa ain iliyowachwa bila ya kutiwa nukta, yani si ghain bali ni ain. Warai na re, Alarim huwa ashariru almufsidu, ni mtu mwenye shari sana tena mharibifu mno, na anajulikana, na yeye ndo aloinuka akasema mimi nitamchinja mara moja tu. Wa qawluhu imbaatha ay qama bisuratin, neno lake kwenye hadithi Mtume aliposema idh imbaatha ashqaha, yani qama bisuratin, kumbuka pale alipoinuka yule shaqii kuliko watu wote, yani kwa haraka. Wanazungumza watu wanasema, jamani, ngamia huyu, jamani, mama kubwa sana haya, hivyo maji yote kwa siku moja achukue yeye jamaa, halafu sisi tumie siku nyingine, ama huyu, hii itakuwa dhiki kubwa hii. Angepatikana mtu mmoja hapa alojitolea hapa, tumlipe pesa mchinjilie basi mara moja aliinuka bila kuambiwa wewe njoo fulani njoo, mwenyewe aliinuka tu. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii katika mlango wa babu alwasiyatu binnisai. Mbona imekuja hadithi hii? Naam, yapo mambo kuhusiana na wanawake ndani ya hadithi hii, ingawa yamechanganyika na mengine vile vile. Kwa hivyo faida tunayoipata kwenye hadithi hii ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, idha lam yanfa alwa'dhu walhajru, pindipo muislamu mume hayakunufaisha mawaidha yake kwa mkewe kutokana na makosa alionayo, na akaingia katika daraja ya pili, walhajru, na kumhama kwenye malazi pia haikusaidia kitu. Fi taadibi almar'a, katika kumfunza adabu mwanamke, allati, mwanamke ambaye yukhsha minha annushuzu, panaogopewa kwa mwanamke huyo kuna mambo ya dharau na mambo ya kumpuuza mume, hamjali Mwenyezi Mungu amempa daraja gani yule mume, akamchukulia kama kwamba ni mtu duni, ni mtu ambaye hana haki yoyote ile, na anaweza mwanamke kutoka tu bila ruksa yake. Alimradi mwanamke akakadharau, hakufundishwa kuhusu mume na daraja gani kwake. Mtume aliwaambia masahaba, laiti ningelikuwa na nafasi mimi Muhammad mtume wa Mungu ya kumsujudisha mwanadamu kumsujudia binadamu mwenziwe, lakini halifai jambo hilo. La sujuda illa lillah, haistahiki sijida ila kwa Mwenyezi Mungu. Laiti kama ningelikuwa na nafasi mimi ya kumsujudisha mtu kwa kiumbe mwenziwe, ningelimwamrisha mwanamke aporomoke asujudu kumsujudia mume, kwa sababu ya hali ya mume iliyo hii. Kwa hakika si kumdhalilisha, bali ni cheo anachostahiki mwanamme juu ya mkewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai, aliweka sababu zake mbele ya aya, bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd, ni kwa sababu ya kile alichofadhilishia kitu hicho Mwenyezi Mungu baadhi yao wanaume juu ya baadhi ya wanawake. La pili, wa bima anfaku min amwalihim, na kwa kile ambacho wakitoacho katika mali zao. Mwanamme anatoa mali yake maisha mpaka kufa kwake, si kitu rahisi hicho. Tangu anamposa mwanamke anadaiwa mahari, na baada ya mahari akishamchukua mtoto wa kike nyumbani kwake, ni kwamba analazimishwa mwanamme kumlisha, kumvika, kumweka pahali panapostahiki kwa binadamu, kumpatia kila la kumstarehesha na kumfurahisha, na yale yote kwa hakika hutaka msaada wa mali ndio yafanyike. Kwa hivyo mwanamme anatumia mali yake na kalazimishwa kisheria kufanya hivyo mpaka kufa kwake. Madhali uwezo upo, hana haki ya kumdhalilisha mkewe kwa kumkosesha chakula, mavazi, pahala pa kumweka, hana haki napo. Na kama mwanamke atayakosa hayo kwa mumewe, ana haki ya kushtaki mbele ya makadhi, mbele ya wazee. Na kisha kama mwanamme hakuteremka chini akawacha uovu alionao wa kumzulia mwanamke matumizi, mwanamke ana haki ya kudai talaka pala hapa. Haipendezi talaka, lakini ikifika pahala mwanamke hapati kwa mumewe chakula chake, nguo zake, wala hana pahala alipowekwa madhubuti, na uwezo mwanamme anao, basi hapa mwanamke ana haki ya kudai talaka hapa. Maana kilichompeleka kwa mume ni kwamba mwanamme alilazimishwa, lazima ayafanye hayo. Kama hayawezi hayo, basi moja kwa moja ina maana ndoa haiwezi, na mwanamke akidai talaka inakuwa na haki nayo talaka kwa hakika.
Kuidai. Kwa hivyo faida ya mwanzo katika hadithi hii tuliyosoma sasa hivi, hadithi hapa Mtume anaonyesha idha lam yanfa alwa'dhu walhajru, ikiwa hayakunufaisha mawaidha na kumhama mwanamke, fi taadibi almar'a, katika kumtia adabu mwanamke, allati, mwanamke ambaye yukhfa minha annushuzu, panaogopewa kwa mwanamke huyo kuna mambo ya dharau na maasi ya kumdharau mume na kuto kumtimizia haki zake za kumtii na kumpanisha daraja zake, na kwamba sitoke safari yote ile ila kumwaga mumewe, hata kama mama yake anakufa huko au baba yake anakufa, hawezi mwanamke kuondoka nyumbani ila kwa amri ya mumewe. Hiyo ndiyo sheria na sharti aliyopewa mwanamke juu ya mumewe. Asijakaona kwamba kadhalilishwa hapa. Tukitaja mambo ambayo mwanamke vile vile lazima afanyiwe na mwanamume, wasije wakadhani wanaume kwamba labda wamedhalilishwa au wanawake wanapewa vichwa sana. Hapana, hii ni haki, lazima kila mmoja azungumziwe haki yake ni ipi na aijue, kila mmoja aijue haki ya mwenziwe. Na kwa upande wa mume, haki hiyo mwanamke aielewe. Pako pahala mwanamke anaingia kutiwa adabu, adabu lakini inakwenda kwa daraja. Kwanza mwanamume anatakiwa aanze kama anacho kitu kifuani mwake cha mawaidha, Qur'ani anayo, hadithi ya Mtume anayo, aanze kwa vitu hivyo kwanza, asende katika daraja ya nyingine ya kuanza kupiga, ya kuanza kumhama. Kwanza aanze kwanza, pengine yule mtoto wa watu kamchukua kwao, hajui chochote, hajafahamishwa chochote, watu kumweka kitako, wameweka kitako, kumfunza ukhabithi, hawakumfunza uadilifu kwa na mume. Walimuonyesha jiwe la kwanza haliwezi kuteleka chungu, akashindwa mwanamke, akaambiwa ongeza la pili, akashindwa, mpaka alipoyaeka matatu akaambiwa, na hivi ndivyo maisha yako yalivyo, hutoweza kusimamisha maisha yako isipokuwa uwe na wengine wawili zaidi ya huyo mmoja tunaokupa hivi sasa. Yani awe na wanaume wengine pembeni. Alifundishwa mwanamke ukhabithi mkubwa. Kwa hivyo kenda kwa mumewe akiwa ni mtovu wa adabu wa kutosha, kwa sababu kaambiwa asikudhalilishe mwanamume na usimpe mwanya. Wanaume wana hatari sana, ukimregezea atakufikisha pabaya sana, na hivi na hivi, kaambiwa maneno mabaya sana. Matokeo yake sasa hakuna kuaga ruksa, hakuna chochote, naona kama jambo la kawaida tu. Mwanamke huyu atakutiwa adabu huyu, lakini katika hizo adabu zimewekwa kwa daraja. Anatakiwa mwanamume mume atumie daraja moja baada ya moja, na ya kwanza kabisa ni kutoa mawaidha, na ataweza kuyatoa mawaidha kwake mtu ikiwa yeye mwenyewe ni mtu wa mambo hayo. Anakaa kitako misikitini, anasikiliza Mwenyezi Mungu amesema nini. Lakini kama si mtu wa hayo, ndo maana anaingia katika kufanya mambo mengine, anapanda daraja nyingine na anaacha steji za mwanzo zile kabisa. Matokeo yake inakuwa ni hasara kubwa. Na siku Muislamu alipoondoka katika vikao ambavyo vinasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yanasomwa maneno ya Mtume, akadharau akaondoka, yeye hashughuliki. Siku hiyo anabadilika binadamu, anakuwa akhasi kuliko mnyama. Huenda akawa mnyama kidogo ana afadhali, binadamu anaharibika zaidi, madhali amekuwa si msikilizaji wa mambo ya taaluma za dini. Mtume anasema kumwambia Muislamu, kun aliman, Muislamu kuwa mwanachuoni katika uhai wako, tia azma katika moyo kwamba utasoma sana, halafu usimame pahala uwaelimishe watu, uwaamrishe mema na kuwakataza mabaya. Kuna aliman, kuwa mwanachuoni. Hukuweza kufikia hapo, Mwenyezi Mungu hajakupa, au mutaalliman, au kuwa ni mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu daima. Siku zote wewe jifanye kwamba hujui kitu na unasoma tu, utaweza kuwasaidia watu vile vile, kwa sababu wewe ni mwenye kuishi katika mambo hayo. Au mustami'an lililmi, au kama huna uwezo wa kusoma hasa, manake pengine ilmu inakupa tabu, fahamu zako, mambo ya kupata vitabu huoni, mambo ya kuandika huoni, mambo hayo hujaanza mapema, kwa hivyo inakuwa huyawezi mambo hayo. Taaluma, taaluma taka kalamu lazima, allama bilqalami, Mwenyezi Mungu amefundisha kwa msaada wa kalamu, na kwa msaada wa kalamu ndiyo allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asoyajua. Sasa pengine mtu kalamu hawezi kuikamata na kilichoandikwa hawezi kukiona. Sasa itabaki Awe namna gani? Mustami'an lililmi, mwenye kukaa na kuwasikiliza wasemao wanasemaje kwenye ilmu. Mtume anasema wala takun rabia, usivuke katika watu watatu hawa wote ukawe humo, si aliman wala mutaalliman wala mustami'an lililmi, usije ukawa tena humo katika daraja hizi tatu. Fatahlik, utaangamia. Si mwanachuoni, si mtafutaji, wala si msikilizaji, utaangamia. We na mnazi sasa huna faida, bali mnazi una afadhali kidogo kwamba unaangusha nazi kwa ajili ya binadamu, na makuti yake vile vile watu wanawezekea nyumba zao, na machaparara yake watu angalau watafagilia taka nyumbani kwao. Mna faida kubwa sana mnazi. Na mnazi wenyewe pia ukikatwa siku moja unaweza kutengenezewa madirisha, milango, ngazi. Wako masaramala hodari wakausarifu mnazi ule mpaka ukatoa mambo chungu nzima. Lakini binadamu wewe sasa, madhal si mwanachuoni wala si mtafutaji wa ilmu wala si msikilizaji, unashindwa mpaka na mnazi baadaye. Unakuwa wewe ni mzigo uliokaa duniani, umekuwa ni mzigo umewaelemea watu, umekuwa wewe ni kama baadhi ya bidhaa, mpaka unyanyuliwe uteremshwe katika gari, mpaka watu wakuweke begani wakupakie kwenye gari, yani hujiwezi. Hii ndiyo hali ya mtu atapoacha vikao hivi, mara anabadilika, watu watamshangaa. Tena pengine alikuwa kapata kidogo chochote kile, kasoma soma, alikuwa ahli darasa pengine, lakini siku alipohama darasani watu watamshangaa mambo anakuja kuyafanya nyumbani kwake baadaye. Na mambo ya mke na mume yana ubilisi mkubwa sana. Hadithi ya mwanzo tulioisoma, wanawake tumepewa mpaka tabia zao, wameumbwa katika tabia ya mbavu, ubavu umepindana, na katika sehemu iliyopinda zaidi ya ubavu ni juu yake, na mwanamke juu vile vile kwenye kichwa huko kuna ulimi, tumesema hapo ndipo alipopinda zaidi mwanamke, yani ulimi wake unajiacha ovyo na humtoka maneno ya ovyo bila ya kujua anamwambia nani maneno yale. Hiyo ni tabia ambayo wanayo wanawake, mwanamume anatakiwa aijue, na hapo ndipo atapoweza kuishi nao viumbe hawa. Bila ya hivyo anaweza kufika katika daraja hii ambayo Mtume kaistajabia. Oh, ayamidu ahadukum, hivi kweli anakusudia anaweza kufanya kama hivyo Muislamu? Mtume anashangaa, hivi mfuasi wangu ambaye anaambiwa yeye ni umma wa Muhammad anaweza kufanya kitu kama hicho, kumpiga mkewe mijeledi, pigo la mnyama, halafu anadhani kama mwanamke atakuwa na mahaba na yeye, kulala naye usiku na wakazungumza kwa vicheko na wakapanga mambo na kupangua kuhusu watoto wao. Unadhani atakuja mambo hayo? Hayaji tena. Kisha haribu mtu nyumba yake inakuwa. Na sasa mwanamke anapanga mipango kwenye kichwa chake, vipi nitaweza kutoka katika nyumba hii mimi? Nyumba gani hii? Pigo kama hili. Akijitizama kachanika chanika kila pahala. Kila siku yeye anajiuguza tu majeraha, mara kaumbuliwa pua, mara kaumbuliwa kidevu, mara kaumbuliwa jicho. Kila siku yeye katika hali kama hiyo tu. Iko siku anachoka binadamu. Wale wazee wanaomlazimisha nenda kakae na mume, rudi kwako. Iko siku anasema basi kwa sasa hivi sirudi tena mie, na kama mnanirejesha kwa nguvu nitalolifanya msinilaumu, maana simtaki tena. Na kuna kupigwa mimi sasa huku. Ananifanya kama gunia, kama godoro, kama maana ndio vitu vinapigwa pigwa bakora hivyo, maana havihisi sisi. Godoro la usufi, mtu anatia usufi kwenye godoro, kisha fanya mpaka vitango, analipiga bakora barabara likae sawa kwa magongo mazito. Binadamu mwanamke afai kufanywa hivyo, hii ni binadamu. Kwa hivyo faida ya mwanzo ni hiyo, kama mawaidha hayakunufaisha wala kumhama mwanamke kwenye malazi ya kunufaisha, hapo tena falyakuni taadibu bidharbi, hiyo tena ndo inaingia daraja ya tatu, na iwe kutia adabu ni kwa pigo, lakini pigo lenyewe alyasir, liwe ni pigo jepesi la kulea na kufundisha adabu tu. Alyasir, pigo jepesi, na kumtazama unompiga ni kiumbe, wachilia mbali kiumbe yule ni mke. Sasa ana haki zake kwa mume. Sasa kama anapigwa, anapigwa kwa sababu ya kufundishwa adabu tu, maana kuna viumbe wengine hawawezi kwenda kabisa. Habari ya mawaidha, utasema mawaidha mpaka umalize vitabu vyote. Yeye katika moyo wake hamna kitu mawaidha, wala hajui kitu hicho kabisa.
Na anakuona mjinga wa mwisho. Na mwisho atakwambia sawa za Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Basi wewe ni mtume, Qur'ani imesema, Mungu kasema, mtume kasema nini, mtume kasema, mtume kasema. Hayumo katika lenzi ile manake. Na akikuona anaanza kukupa jina, nasikia sauti yake, huyo mtume kasema, huyo anakuja, mtume kasema. Jina lake anakuwa mtu mtume kasema, yaani kamdharau bila kiasi. Anakuja tena huyo, haya tena anakuja tena, mtume kasema, mtume kasema, Mungu kasema, mtume kasema. Kutwa itakuwa maneno hayo tu basi. Yaani kadharau yeye, bahari zile hayumo tena. Kama mtu akusema Mungu kasema na mtume kasema, aseme nini? Fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Kwani kuna mazungumzo gani badala ya Mwenyezi Mungu na maneno yake watu wataamini wakiambiwa? Maana yapi mengine yasemwe? Hapo tena ndo inafuatia adabu ya pigo, na pigo hilo liwe ni pigo alyasir, jepesi kabisa. Hapa wanapatumia sana maadui wa Uislamu kwamba tizameni Uislamu ulivyomdhalilisha mwanamke, umemfanya mwanamke ni mtu wa kupigwa. Upuuzi gani huu? Na sasa hivi duniani kampeni inayokwenda mpaka mtoto mdogo wanataka kuondosha watu hii adabu ya kupiga, kwa sababu wanasema hailei mwana hii. Wao wanaona kwamba inamtia usugu na kumharibu na kumpotoa zaidi. Kwa hivyo inakwenda dibeti katika masuli, wanapewa watu subject kwamba hawa waichangie kwamba wanakubali kwamba apigwe, na wengine wanapewa point kwamba hapana kupigwa, ili washindwe wale walioweka kwamba mtoto alelewe kwa bakora, na wanaingia katikati kwamba Uislamu umesema, tukikwambieni kwamba Uislamu unamdhalilisha mwanamke, nyie mnakataa. Sasa hapo iko wazi wazi, Qur'an imesema wazi wazi, wadhuribuhunna, na wapigeni bakora. Au sema maneno ya Mungu hayo. Na Mtume vile vile kaingia baadaye, alikuja akasema vile vile adabu inayofuatia baada ya mawaidha na kumkimbia katika malazi, adabu inayofuatia pale ni pigo. Sasa hapa lakini tazama ukweli, njia ya muongo fupi tu. Watapinga sana watu habari hiyo ya kupiga piga, wanaingia katika kuachilia mbali yaliyosemwa ya uhakika. Imesemwa habari ya kupiga, Mtume kaifasiri pigo ni lipi? Pigo ni jepesi. Akatamka maneno Mtume, ghaira mubarrihin, ni pigo lisilopasua wala lisilotia kilema, ni pigo la kulea tu. Ngojea njia ya muongo fupi, si analaani mtu habari ya kupigwa hii. Ngojea aingie pahala mwanawe mwanamme sasa ndio anaodharauliwa mwanamke. Sasa ni mwanawe mwanamme anadharauliwa na mtoto wa kike anafanyiwa utovu wa adabu. Mwanamke anasema atakavyo na anatoka saa atakavyo nyumbani na kurejea saa atakavyo. Basi huyu huyu mzee huyu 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 dada huyu, iko siku anasema na hampigilii mbali, anamwachia tu. Naona yeye mwenyewe sasa anaingia pahala hampigilii mbali, kwa maana kachoka mwanawe mwanamme kufanywa kama kinyago, amedharauliwa. Mtoto mwanamke kampanda kichwani, anafanya atakavyo, anamwambia atakavyo. Basi pale pale nageuka mtu anasema naye hamtia adabu, hampigilii mbali, anamwachia sana, anamdekeza naye vile vile. Sasa hapa watasema kwamba apigiliwe mbali. Unaona mambo hayo? Basi Mwenyezi Mungu ameliona hilo. Alijua Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya viumbe hawawezi kwenda mpaka kwa pigo, labda atashtuka hapo, mawaidha hayamfai, kukimbiwa kitandani, yeye anapiga vigeregere, kwa maana yeye ana mambo yake mengine nje. Kwa hivyo wewe kama unaacha kulala naye, oho, ndo anavyotaka yeye. Yeye ndo anavyotaka hasa, usilale naye, usimguse kabisa. Ndo Mwenyezi Mungu akaingia katika jambo la wadhuribuhunna wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnachelea uasi wao, faidhuhunna, kwanza wapeni mawaidha. Kama hayakufaa kitu mawaidha, wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni katika kulala nao pamoja, labda mtu atapata uchungu na aanze kuuliza, siku hizi ninaona mambo yameharibika humu ndani, lako lako tu na langu langu tu, na unataka kunisemesha unisemeshi, na umehama kabisa, umeingia chumba chengine, ishamathir. Halafu kama hazikufaa zote hizo, Mwenyezi Mungu anasema wadhuribuhunna, na wapigeni, wapigeni. Lakini pigo lenyewe Mtume akalifasiri ni pigo jepesi, na yeye binafsi yake Mtume akasema mimi sikupendelea mtu afike mpaka kupiga. Na hapa anasema oh, hii ruksa iliyotolewa hii, watu wakipewa shubiri wanachukua pima, Imekuja wadhribuhunna, halafu ayamidu ahadukum, hivi kweli atakusudia mmoja wenu Waislamu, enyi umati wangu nye, yajlidu mraatahu, ampige bakora viboko mkewe, jalda la abdi, pigo la mnyama, pigo la mtumwa, halafu la'allahu yudaji'uha, ati usiku anategemea kwamba itakuwa yamekwisha yale lale naye. Hapa ndo Mtume anaposema. Basi wao maadui wa Uislamu wanaacha maneno haya, wanasema kwamba Qur'ani imesema mwanamke apigwe, na wao kampeni zao sasa ni kwamba hapana kumpiga mtoto vile vile. Kampeni hizo katika nchi ambazo si za Kiislamu kama London, kuna sheria mzazi hana haki naye mwanawe, na hathubutu kabisa kumpiga mtoto wake mwenyewe alomzaa mwenyewe. Mtoto anapewa nambari ya simu, anaambiwa wewe kama wachilia mbali kukupiga, aseme na wewe kwa maneno ya hamaki tu ya ghadhabu tu. Hapana, piga simu polisi, tuambie sisi, na tutamfuata wakati huo huo, na kama ana right zake hapa zote atazikosa, tutamfukuzia mbali sisi hapa, tutatiwa adabu. Mtoto kapewa nafasi ya kumtawalia mpaka mzee wake, anapewa nafasi kwamba afanye atakavyo. Anaambiwa wewe sasa zielewe haki zako kwa umri huo ulionao. Wewe unayo haki ya kwenda day out na asikuingilie kati huyu. Na katika hiyo day out, wewe mtoto wa kike unaweza kutafuta boyfriend wako na una haki kuingia naye nyumbani kwenu, na mzee wako umwambie huyu ni boyfriend wangu mie huyu, na hana haki ya kufanya chochote wewe mzee wako. Watoto wamepewa nafasi kama hiyo, na watoto wenyewe kama hawana msingi wanakotoka wanaweza kuona kama labda hapa ni huru kamili. Hizi ndo nchi za kistaarabu, huu ndo uungwana, hivi ndivyo binadamu alivyopewa haki ya kibinadamu. Kumbe matokeo yake anauliwa kitabia, anauliwa kidini, anauliwa kiimani, anauliwa katika jambo la kumthamini mzee wake. Anamwona mzee wake ni kachara tu, hana faida yoyote ile. Matokeo yake jamii imeharibika yote. Na sijui kwa nini watu wafikwa na nini watu hata wakatoka katika miji ya Kiislamu wanakwenda pahala wanajua wanakwenda kuharibiwa kithikafa, thikafa ile culture yote inafisidiwa na watu wameshika dunia tu, dunia tu. Mtu anatafuta kuchuma, ukimuuliza kitu gani umekipata toka kufika kule mpaka leo hanacho mtu. Kipi hasa kikubwa umefanya? Kitu gani kikubwa? Haizidi kapoteza vizazi vyake vyote, kavipoteza, havina adabu vyote. Alichokifuatia ni kwamba kapata kitu kidogo sana cha kidunia, lakini katika upande wa Mwenyezi Mungu kwa meluzi. Mtume anasema nini kuhusu habari ya ulezi? Mtume anasema muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifika miaka 7. Kisha anasema wadhuribuhum, wapigeni bakora, idha balaghu ashra, wakifika miaka 10 na bado wafanye ukaidi. Hapa sasa anza kutandika. Mwenyewe Mtume Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa, kapewa na Mola wake hiyo bakora hiyo bwana, ina wakati ambayo ndio inaofaa kulea hasa. Tukimrejea yule mwanamke sasa, kishaitwa mke wa watu, pengine kaolewa mdogo sana, mpaka kafika kwa mumewe, wazee wake hawakumka kitako, hakupata bahati ya kuwa kwa kitako na kuambiwa mambo ya utu uzimani. Matokeo yake anajiona kwamba yeye bado ni mdogo, ni mtoto, asiingiliwe katika mchezo wake anaocheza. Anataka bado na wenziwe, watoto wenziwe, awe anacheza gololi nje na anacheza nage nje na anapania anakunja kanzu mpaka wapi, yani awe huru kufanya vile, asije akatokezea mtu tena kumgomba oho. Basi kwa tabia kama hizi, unadhani mtoto huyo utamlea vipi? Mawaidha hayapandi, Qur'ani haijui, na habari ya kumkimbia katika malazi, hapo ndipo anapopataka. Manake katika jambo lilomuudhi kuambiwa kaolewa na halafu sasa ameshuka mtu mzima, anastahiki kuwa namna kadha kadha. Basi mume kama atamkimbia, ndo anapopataka hapo kabisa yeye. Huenda isifanye kazi adabu hiyo, lakini sasa Mwenyezi Mungu aweka na adabu ya kupigwa vile vile. Kuna baadhi ya watoto wadogo kabisa hawawezi kutambua haki ya mume na cheo chake mpaka siku anamuona yule mume kahamaki yule mume, na sasa kamuingia mwilini kampiga, hapo kidogo anaweza kujua kumbe nimekera sana mimi. Na kwa upande wa pili, hiyo tabia ya wanawake hiyo ya kwamba wao tabia zao wameumbwa kama tabia ya ubavu, Wako wengine wanausudu kule kupigwa na wanapenda, na atajisifu akikaa na wenziwe aseme hasa mimi ananipiga hivyo, ananipiga sasa kabisa, kanipiga uzuri jana, naona alama hii, naona alama hii. Yeye anadhania kwamba kule kupigwa ndo kupendwa zaidi, na anajisifu kwa kapigwa sana. Mwenyezi Mungu yote ameyajua, viumbe kaomba wenyewe, na ameweka adabu hizi kwa sababu zitaleta maslahi pindipo zikitumiwa vile Mwenyezi Mungu alivyozipanga. Kapanga kwa daraja ya Mwenyezi Mungu, kaanza yeye fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, lakini mwisho aya akasema fa in ata'anakum, kama watakutiini wake zenu majumbani, kwa kuanza ile daraja ya mwanzo ya mawaidha, usikatumia daraja ya pili na ya tatu. Fa in ata'anakum, kama watakutiini, basi amekwisha. Fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie tena njia nyingine ya kuwaanzisha na wao vile vile waanze kuamka. Usimwamshe, manake umeona kwamba hii ni fursa uitumie. La, ikiwa umetumia mawaidha na yamesaidia, basi fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie juu yao njia nyingine tena. Inna Allaha kana aliyan kabira, huyo Mwenyezi Mungu ndo mkubwa zaidi na aliyekuwa juu zaidi. Kama wewe unajiona mume, arrijalu qawwamuna ala nisai, basi Mwenyezi Mungu yuko juu yako vile vile. Ukitakabari na yeye yuko vile vile, atakuchukulia hatua na vile vile. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo hilo pigo lenyewe lilokuja kisheria sio pigo lolote tu, bali pigo ambalo jepesi, alladhi, pigo jepesi ambalo la yuhsalu ma'ahu at-tanfiru tamu, ni pigo ambalo halisababishi watu kukataana moja kwa moja. Asifike pahala mpaka mtu mmoja akafika na polisi anafungua mashtaka na inabidi apewe fomu maalum ya kudai mashtaka, maanake anakwenda na damu anavuja. Silo pigo hilo. Hiyo ni faida ya mwanzo ya hadithi hii. Faida ya pili ya hadithi hii ya pili katika babu alwasiyatu binnisai ni kwamba Mtume anafundisha adhahiku, kucheka. Innama yakunu min al-amri al-ajib, kucheka kunakuja katika jambo la ajabu, labda jambo la kuchekesha kweli kweli, kama labda imetokezea, lakini sio katika jambo la kipuuzi puuzi na la kawaida ambalo mtu analifanya siku zote. Mtume hakupenda mtu mwanamume awe anacheka kama upuuzi upuuzi sana hivi. Katika riwaya nyingine amesema la tukthir min adhahiki, hapana mwanamume mzima au Muislamu hasa usikithirishe wingi wa vicheko kila mara, neno si neno unacheka, neno si neno unacheka. Nena wengine hucheka mpaka kama tambavu, yani ndo anaumia kwa kucheka. Mtume anasema fa inna kathrata dhahiki, tabia ya kucheka cheka sana, tumitul qalb, kunaua moyo, kunaua moyo. Mara mtu anakufa kiimani na anakuwa mpumbavu, ushujaa unakuwa haupo tena, na ile nguvu ya ndani ya mwili wake inakuwa hajiwezi tena. Wakati anapocheka mpaka nguvu zinakwisha zote. Kuja kuunga mara ya pili akawa tena jadidi, kwa chukua hatua ndefu sana. Na kama hiyo itakuwa ndio tabia yake ya kila siku, basi kesha tabia hiyo Mtume kaisema kwamba haifai. Kama kucheka basi ichekwe katika jambo la kweli kweli, binadamu anacheka lazima, na Mwenyezi Mungu ndo mchekeshaji hasa. Innahu huwa adhaka wa abka, yeye ndiye mwenye kuchekesha na mwenye kuliza, yeye ndiye mwenye kumfanya mtu acheke. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo yakitokezea humfanya binadamu kidogo acheke, lakini huwa haiendelei tena kwa mtu tena mpaka nguvu zimemtoka. Hata Mtume akicheka tena, Mtume akicheka mpaka linaonekana gego la mwisho, lakini si upuuzi upuuzi. Likitokea jambo kama hilo, Mtume hucheka naye vile vile, na hucheka mpaka wanasema sahaba, tumeona leo mpaka gego la mwisho la Mtume tumelikacheka sana Mtume leo. Maana mtu kafanya kosa, kwa mfano, kosa hilo adabu yake ni kutoa kafara, labda mtumwa, anaambiwa toa mtumwa, sasa sina mtumwa kutoa mimi. Itakubidi ufunge miezi miwili mutawalia iliyofuatana. Anasema ya Rasulullah, hilo kosa nilolifanya siku moja nimeshindwa mie Ramadhani, itakuwa tena miezi miwili mizima nitaweza mie kufunga mimi? Siku moja imenishinda, sikustahimili mchana. Mtume anambadilishia, Anamwambia walishe maskini 60, lakini adabu lazima ufanye kwanza kabla ya kumgusa mkeo. Binadamu anasema kwamba hakuna katika Madina hii nzima mtu aliyokuwa fakiri zaidi kuliko mimi, na kwa hivyo sinacho cha kuwapa maskini 60. Wachilia mbali 60, mmoja siwezi kumpa, na sio maskini, mie mwenyewe tabu napata kumpa chakula. Mtume anamwambia basi tulia, nitatoa mie chakula. Anaingia nyumbani kwake, Mtume anatoa makanda ya tende, anamwambia chukua chakula katoe maskini 60 kawape hichi kama huna. Mtume anasema wallahi Mtume, nakwambiaje, labda hujafahamu bado, katika Madina nzima hii haipatikani nyumba ambayo ina fakiri zaidi kuliko mimi. Chakula hichi mimi nishakipata na kumpa maskini haifai, nile mimi. Wacha mchezo. Mtume alicheka hapo, alicheka Mtume mpaka gego likaonekana. Sema leo nimefikwa leo, kiumbe leo, ile nimepambana na kiumbe leo manake. Toa huru mtumwa, sina mtumwa kutoa huru. Funga miezi miwili, siwezi miezi miwili manake hilo jambo lenyewe mimi mwezi wa Ramadhani mchana nimeshindwa siku moja kustahimili. Wewe unaniambia miezi miwili mfunge, siwezi kabisa mimi, taharibikiwa. Walishe maskini 60, siwezi, sina uwezo huo. Chukua hii kawalishie. Do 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 do. Leo ndo nishapata mie tena. Nikawa maskini 60 hichi changu mimi ya Rasulullah. Sasa hapo tena nadhania papo panchekesha hapo. Ina maana Mtume siku hiyo kapambana na kiumbe binadamu, kaambia basi nenda kamtake maghfira Mola wako, lakini Mtume kamuonyesha kwamba hili jambo lazima ufanye adabu kamili kwanza. Kampa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kampa zote. Kwa hivyo faida ya hadithi hii vile vile, kucheka kutokane na jambo la kustaajabisha, jambo kubwa, sio jambo la kipuuzi puuzi tu. Na faida ya tatu, adharbu almasmuhu, pigo lilosamehewa kwamba mtu anaweza kulitumia. Adharbu almasmuhu bihi, pigo lilosamehewa kwamba muislamu anaweza kulitumia. Ghairu lmubarrih, sio pigo la kutia kilema au la kupasua au la kuvunja. La yaksiru adhman, ni pigo ambalo halivunji mfupa, wala yujrihu, wala halitoi jeraha lolote, wala yushawihu, wala haliweki wazi mfupa ukaonekana ndani, ule mfupa unaonekana. Wayajtanibu maahu, na pamoja na kupiga pigo hilo ruksa ipo, lakini mtu anatakiwa ajiepushe pamoja na pigo hilo, darba alwajhi, kupiga maeneo ya uso, wa rasi, na kichwa. Kama anapiga apige sehemu nyingine ya mwili, na achukue hiyo fimbo ampige miguuni mtu, ampige mikononi kidogo, ampige mabegani kidogo au mgongoni, lakini habari ya uso na kichwa, hiyo sheria kabisa ikukubali. Huko kupiga huko ruksa ipo, lakini kuna maeneo maalum ya kupigwa, sio kichwani. Kichwani mara moja binadamu namtia ubovu, bovu wa akili, bovu kila namna, mara kwa kiziwi mtu mara moja tu. Kwa hivyo kichwa kiachiliwe, binadamu kichwani ndio kwenye station ya mambo mengi. Kwa hivyo aepukane na kupiga maeneo ya uso na kichwa. Na faida ya mwisho ya nne katika hadithi hii ni kwamba adharbu lilmar'a, jambo la kupigwa mwanamke annashiz, ambaye ni mwanamke mpuuzaji, mwanamke mwenye kuasi amri ya mume. Hili jambo kwa hakika limewekwa, lakini akhiru wasilatin, ni sababu ya mwisho kabisa, min wasaili taadibi, katika sababu za kutia adabu, ya mwisho na sio ya mwanzo. Baadhi ya yetu tumeiweka kama ni ya mwanzo hii kwa mke, mtu mara ya mwanzo kabisa anaanza kwenye kupiga. Hapana, halei vizuri hapo. Na mwanamke mahaba inamuondoka mara moja tu, na nyumba imeshaharibika kwa hakika. Lakini mtu kama atamfuata Mwenyezi Mungu vile alivyoweka kwa mpango, basi ataona mambo yamekaa vizuri baadaye. Lakini kama ataianza hii, basi mambo yataharibika. Hii imewekwa kama ni akhiru wasilatin, ni njia moja ya mwisho, min wasaili taadibi, katika sababu au njia za kutia adabu, yuljau ilaiha, ambayo ndo ikimbiliwe baadaye njia hii ya mwisho. Yuljau ilaiha, yaljiu ilaiha arrajulu, awe anaikimbilia njia hii ya mwisho mtu baada ya kushindwa katika njia mbili za mwanzo. Fa alaihi, basi ni juu yake mwanadamu, an yabdaa bilmauidha, kwanza ajilazimishe kuanza mawaidha kwanza. Na mawaidha kama itakuwa mazuri bwana, itamtoa nyoka pangoni lazima.
Hasa ikimpata mwenye kujua kule kuzungumza na akitumia vitu maalum, aya za Qur'ani, hadithi za Mtume, na nasema naye Muislamu mwenziwe, ataathirika lazima kabisa. Katika kutumia mawaidha, kwa hakika jambo la mwanzo limewekwa sababu mawaidha Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hakika kwamba itafaidia. Fadhakir, onya, in nafaati dhikra, ikiwa mawaidha yatatoa manufaa, basi kwanza anza kuonya. Na mawaidha kazi yake ni kwamba atamvunja mtu mara moja tu, moyo wake utamregeza mara moja tu, ushupavu utamuondoa mara moja tu, mara anakuwa laini kwa sababu mawaidha. Kwa hivyo fa alaihi an yabdaa bilmauidhati, ni juu yake kwanza mume aanze kwa mawaidha, thumma bilhajri, kisha baada ende daraja ya pili ya kumhama kwenye malazi. Fa in lam yufid dhalika, kama haikutoa faida mambo hayo, basi hapo tena ndiyo yaljau ila dharbi, atakimbilia katika adabu ya tatu ya kupiga. Indhanna, ikiwa huko kupiga anadhania kwa fikra zake, yaruddu almar'a, kutamrejesha mwanamke an nushuziha, kutokana na tabia yake ya dharau na tabia ya kumpuuza mume na tabia ya kuasi. Wa illa, na hata kama ataona kwamba kupiga kwa huyu hakuleti manufaa yoyote kwa hakika, wa illa, na kama hakuna faida, basi fatarkuhu afdal, kuacha adabu ya kupiga ya tatu ni bora zaidi, bora mtu bora kuiachilia mbalini, bora kuiwacha, kwa sababu kuna baadhi ya viumbe na wao ukimwanzia hivyo kama kwamba anakutafutia jela makusudi, atakupancha maki makusudi, ati atajaribu mwanamke kukamata kisu, kuchukua chupa aivunje, atake kufanya hivyo, basi tena hapo anakupancha maki sasa. Na hamaki zinakuwa ziko mbali, ziko karibu sana. Ibilisi anataka sana mambo hayo yatokee, na mara mtu anaamua kuvunja na hajali tena amri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uso, hakuna kichwa, hakuna chochote kile, kwa sababu mwanamke kampancha hamaki. Mtume anakimbilia kwamba bora mtu aiwache hii habari ya kupiga hii, kwa sababu ina hasara zake hii. Pako pahala atakufikisha mwanamke huwezi kabisa kustahimili, kwa sababu anaanza yeye pengine kabla ya wewe kuingia maungoni. Sasa ile kupigwa ndio anapotaka yeye, anataka aanziwe kidogo tu, na kisha mpima yule mwanamume mwenyewe. Pengine mwanamke ni mwingi zaidi, ana nguvu zaidi kwa mwanamume, mwanamume dhaifu. Sasa kama anaanza mwanamume jambo lile kwamba basi mwanamke atakuwa yuko juu zaidi kwenye nguvu, kwa sababu yeye kamzidi mwanamume. Na hutokezea baadhi ya wakati mwanamke akawa kazidi kwa umri, kazidi kwa kimo, na kazidi pia kwa nguvu, kila kitu kamzidi mwanamume. Kama atahisi mwanamume jambo hili kwa huyu, kwangu mimi sipati manufaa, maana kanipindukia kwa kila kitu, kwa ukubwa mkubwa yeye, kwa urefu mimi nikimtazama namtazama kwa hivi, hao utampiga saa ngapi? Inabidi wewe unaangalia mbingu ndio unamwangalia uso wake, kakuzidi. Ishatokezea Mwenyezi Mungu ameshaandika ndoa ziko mbinguni watu waoane, lakini wako tofauti kabisa kabisa, na kila kitu kazidi mwanamke, alafu shari anaipenda kabisa, tabia mbalimbali ziko, yeye anapenda jambo lile, anataka umgusie kidogo tu habari ya maungoni, lo, matokeo yake ni kwamba anakupanisha ghadhabu zaidi. Mtume katika hii adabu ya tatu, na Mwenyezi Mungu kwanza ameweka ya tatu, halafu mtume hakuipendelea, ndio maana akatumia maneno hapa, oh, ayadhribu ahad ayamidu ahadukum, hivi kweli atafika pahala akusudie mfuasi wangu mie kumpiga mkea pigo la utumwa, halafu baadaye usiku alale naye? Ina maana kwa maneno yale mtume hakuipenda ile kupiga ile. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Darasa ifuatayo kesho tukijaliwa, tutaendelea na hadithi yake ya tatu katika mlango huu, babu alwasiyatu bin nisa. Kesho darasa iko hapa hapa, tutakuwa nao mlango na kuendelea huo vile vile, hadithi 8 hizo tushapata 2 hivi sasa, zimebakia hadithi 6 katika mlango huu, na baadaye tutakwenda katika mlango utakaofuatia mbele, haki za mume juu ya mwanamke unakuja vile vile. Kesho kutwa siku ya Ijumaa sitakuwa hapa safari kwa Fiqh Sunna, bali siku hiyo ya Ijumaa nimeiweka kwa nitakwenda Betrasi kwa kitabu cha Ahkamu Janaiz. Nitarejea tena raha leo siku ya Jumamosi na Jumatatu, na hapa inshallah tutaanza darasa ya tafsiri ya Qur'ani Jumanne na Jumatano vile vile. Inshallah wiki ijayo hapa taanzia Jumanne, lakini safari hii Ijumaa naelekea Betrasi insha Allah. Na kwa siku hizi naweza kuweka neno jingine la akiba ikiwa hali ya hewa itaruhusu.
Ni kipindi cha mvua kimeshaanza, wakati wote hali haibadilika. Kwa hivyo likitokezea wingu kubwa na mvua ikawa inanyesha ule wakati, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunaendelea na babu alwasiyatu bin nisa. Jana katika darasa iliyomalizika tulifikia kwenye hadithi ya pili miongoni mwa hadithi 8 za mlango huu, na leo insha Allah tutaingia katika hadithi yake ya tatu. Hadithi ya tatu, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa sahaba wa Mtume Sayyiduna Abu Huraira radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika mafunzo yake mema aliyowafundisha umma wake, alisema la yafraku mu'minun mu'minatan, asibughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwenziwe mwanamke, hususan kwa mtu na mkewe ndani ya nyumba. Kubughudhi kwa maana asichukie na akaanza kuleta maneno mabaya mpaka ya kumuumbua, na hatimaye kufika mpaka kugawana, kila mmoja akenda kwake, na pengine washazaa watoto wadogo wadogo wakawa wamekosa malezi ya pamoja ya wazazi wawili. Hayo yanaanza kuanzia kwenye bughdha ndogo ndogo tu. Na kwa nini ambughudhi? Kwa nini amchukie? Ilhali ya kuwa mke yule alimtaka mwenyewe na aliwatuma watu, kanposeeni fulani, baada ya kufanya chaguo maalum ndani ya moyo wake kuwa fulani ndo atakayenifaa kuishi naye. Alifanya upelelezi, akafanya uchunguzi, na pengine alikutanishwa naye kimipango ili amuone apate kuridhika nafsi yake. Alipokubali akawaruhusu watu, nendeni kaniposeni. Sasa matokeo yake amekuja anamchukia na anamdhalilisha na anafika mpaka kumuumbua baadhi ya viungo vyake kwa kumtajia, tizama uso wake, tizama pua yake, tizama mgongo wake, tizama nini chake, kama kitu kadha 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 kadha. Mwanamke gani wewe, mwanamke gani wewe, una uzuri gani wewe, hivi na hivi, hali ya kuwa alimtaka mwenyewe. Mtume analikataza jambo hilo lisifanywe na watu wanaoitakidi katika nafsi zao kwamba wao ni waumini, kwa sababu katika sifa ya imani haiwezekani kabisa mtu kuwa na sifa hii wakati yeye tayari kuwa ni muumini. Asifanye ukafiri ndani ya Uislamu. Kwa maana hiyo, mwanamke mmoja katika zama za Mtume alipojihisi tu kama atafanya ukafiri ndani ya Uislamu, alimwendea Mtume Mwenyezi Mungu kutaka salama yake, akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi kutia sifa mbaya kwa mume nilionaye, kila kitu chake sawasawa, uadilifu sawasawa, lakini ninachelea mimi kwamba nitafanya ukafiri ndani ya Uislamu. Nimekuja kwako nipe ufumbuzi. Mtume anamwambia, ukafiri gani utafanya? Akamwambia, naam, ndani ya nafsi yangu hayumo, namchukia kiasi ambacho wakati ninapomuona anaporejea kinye kwangu, mimi kama sikumhofu Mwenyezi Mungu ningeweza kumtemea mpaka mate ya uso, lakini nachelea Mwenyezi Mungu atanifanyaje mimi kiumbe wake kumtemea mate ya uso?
Uso amekataza Mwenyezi Mungu hata mume kumpiga mkewe usoni, halafu mimi nikamtemea usoni, mimi siwezi, naogopa hilo. Sasa ya Rasulullah, nimekuja, wazazi wangu wanalazimisha kwamba lazima niwe naye mume huyu, na mimi katika nafsi yangu hayumo. Ama kwa hali hii Mtume alitoa ufumbuzi ya kwamba mwache fulani basi, ile sakana iliyotarajiwa na Mwenyezi Mungu akaitia kwenye Qur'ani, litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie kwa wanawake hao, haipo tena, utulivu ule haupo tena. Mmoja kwenye nafsi yake kisha chuja kabisa, kamfanya mwenzie kachujuka, hana haja naye. Mtume alitoa amri moja kwa moja, hawawezi tena wazazi wako kulazimisha, itabidi hapa utafute uhuru wako mwenyewe, umtafute mtu ambaye nafsi yako imeridhika naye na utaweza kuishi naye. Hakuna lazima hiyo kwenye Uislamu. Wakifanya hivyo wazazi wanafanya makosa makubwa sana, hamna ndoa, hamna kudumu, wanamtia gerezani mtoto wao pahala mpaka mwenyewe aridhike. Na ndiyo maana akapewa nafasi mwanamme amuone mkewe, na vile vile huyo mke atakayeolewa amjue nani anamuoa, na kama kuna nafasi ya kumwangalia amtazame, kisha aseme kwamba nimekubali, asije akasema kwamba mmenighilibu, sikujua kama kakaa vile na hivi na hivi na hivi. Kwa yote hayo Mtume, lakini kauli yake ni moja, anaisema la yafraku, asibughudhi, asichukie, mu'minun, mu'mini mwanamme, mu'minatan, kumchukia mu'mini mwanamke bure bure. Kama ni kwa umbo, basi umbo hakununua dukani mwanamke yule, ila alijiona hivyo yeye, akashukuru kwa Mwenyezi Mungu umbo lilopewa, akashukuru. Na kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe kilichokuwa dhalili katika kuumbwa, kila kiumbe kiko sawa sawa kwa mwenyewe muumbaji, kwa sababu yeye muumbaji yakhluqu ma yashau, anaumba atakavyo. Vile ambavyo ameamua kuumba ndivyo anavyoumba. Kama kuna kiumbe mwingine ameona kwamba kiumbe hakikupendeza, kwa Mwenyezi Mungu kiko sawa sawa kabisa, na wala hajali Mwenyezi Mungu kwamba utukufu wa binadamu uko kwenye umbile. Hapana, hana haja nalo Mwenyezi Mungu umbile. Umbile yeye kalitoa yeye umbile hilo, na hakuna umbile baya kwake yeye, isipokuwa anachokijali Mwenyezi Mungu na kukiangalia zaidi ni tabia pamoja na dini. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatazama sana. Mtume akaendelea kusema katika hadithi hii, in kariha minha khuluqan, iwapo mwanamme amechukia kwa mwanamke huyo baadhi ya tabia alizonazo, bila shaka hatakuwa ni mbaya kwa yote. Radhiya minha ukhra, ataridhia kwa mkewe yule tabia nyingine. Pako pahala labda kwenye kuumbwa hakupapenda, lakini mwanamke ana tabia nzuri, anamjali mumewe na kumjali na watu wake vile vile, anawaheshimu sana. Kama umeliona jambo fulani analo mwanamke baya, pengine mdomo wake, maneno yake, anajibu kauli za mkato. Kama utachukia kwake tabia fulani, ujue kwamba utaridhika tabia nyingine. Usije ukapaacha hapo ukaingia pahala pabaya zaidi kuliko hapo. Angalau yeye ni khamsa salawati, angalau anasali, angalau anaweza kukutilia baraka katika nyumba yako kwa sababu anafanya ibada. Angalau wengine wanapata tabu majumbani mwao, wanapata tabu kwa wake zao. Mwanamke kabisa kabisa huna la kumwambia kusali, hataki, na utamaliza mbinu zako zote, mawaidha yote, vitisho vyote. Kwa hakika pako pahala anatamka waziwazi, na hiyo siku ya kuitwa ukaingia kwa peponi, hebu niachie mie siku hiyo, usishike mkono wewe, nenda peke yako, si basi nishika tu. Na pako pahala anakwambia waziwazi, unaweza hivi, mimi ndio nilivyo, na huwezi, basi nipe talaka yangu uniache. Ina maana kwamba ibada imemkera mno, haiwezi. Basi wewe kama umechukia baadhi ya ibada, baadhi ya tabia ambazo hizo kimaumbile kibinadamu atakuwa na kasoro zake kila mwanadamu, lakini wewe utakuwa umeridhia nyingine. Mwanamke umemkuta mtoto wa watu kalewa vizuri, mstaarabu, hawezi kutoka hata kwenda kwa jirani yake, Na nguo ambazo hazikutimia, ila akitoka anajistiri. Wengine hawakupata bahati hiyo, hawakupata bahati hiyo, ni kwamba wake zao wanakashifu miili yao na hawana wa kuambia. Akitaka hivyo ndivyo ilivyo, na hataki anaambiwa atoe talaka. Basi jitahidi jizuilie tabia atakuwa nazo kasoro mwanamke. Na kwa viumbe wanawake hakuna aliyekamilika ila wanawake wanne duniani: mama yake Nabii Isa, Bibi Maryam ibnat Imran, pamoja na mke wa Firaun Asia binti Muzaham, na vile vile Khadija binti Khuwailid, pamoja na mtoto wa Mtume Fatima binti Rasulillah. Hawa ndiyo ambao walikamilika mpaka tabia zao wakakamilika kila kitu chao, na pamoja na ukamilifu wao kulikuwa na pahala wana kasoro zao za kibinadamu vile vile. Kukamilika kote kukamilika Bibi Fatima radhiyallahu anha wa anhum ajma'in. Alipokufa baba yake, wanarejea mazikoni masahaba, akamvamia Saidina Bilal akamwambia, kaifa sawalat lakum anfusukum, vipi zimekupambieni nafsi zenu kuona sawasawa, antadau rasulallahi tahta turabi, kumuweka mtume wa Mungu chini ya udongo kwenye mchanga amemfukia nyie. Yeye ni nani? Ni katika wanawake bora, ni katika ukamilifu wa tabia na dini na ibada, kila kitu. Lakini kuna ubinadamu sasa na kuna kufadhaika katika kifo cha baba yake ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu vile vile. Akili yake kidogo iliruka, akatamka maneno ambayo hakutarajiwa kuyasema mwanamke kama yeye. Sayyiduna Bilal ikabidi achukue muda wa kumrekebisha Bi Fatma, akamwambia madha nasna'u, ehe, mama yetu unakusudia tufanye nini kwa mtume wa Mwenyezi Mungu badala ya kumweka kwenye ardhi kwa kuwa hayupo duniani, tufanye nini? Basi nakwambia hakika ya mapenzi yetu sisi masahaba wake pengine tumekuzidi wewe mwanawe. Law istata'na an nad'ahu ma baina as-samai wal ardi la fa'alna, tungekuwa na uwezo kumtundika mtume wa Mwenyezi Mungu baina ya mbingu na ardhi, tungefanya hivyo sisi. Hatuwezi kumkosa, na tutataka tuwe tunamuona mbele ya macho yetu kila wakati tunaye, lakini tutafanyaje? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa baba yako Qur'ani, yutla ila yaumil qiyama, itasomwa hukumu yake mpaka kwa kiyama. Haikuja aya kunasikhi. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, minha khalaqnakum, kutoka kwenye hiyo ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndiyo tutakutoweni mara nyingine vile vile. Haya Fatima, niambie tufanyeje kwa hapo? Kosa letu ni nini sisi? Na Mwenyezi Mungu amehukumu hivyo. Sitara ya binadamu baada ya kuzuiliwa pumzi, hana uhai, kusiriwa kwake ni kuchimbuliwa ardhi na kufukiwa. Hiyo ndio stara maalum Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweka. Akawa amekosa la kujibu Fatima, ubinadamu ulimpitikia. Pamoja na kukamilika kwa wao, basi kulikuwa na tabia za kibinadamu. Seuze mwingine wa kawaida, yeye ndo kabisa ujue tu kasoro atakuwa nazo, na pengine zako wewe mwanamme ni kubwa zaidi kasoro, yeye mwenzako anazistahamilia, anameza machungu na anaona mambo haya mengine ya ndani ya nyumba haya, ende kamsimulie nani? Hana kumsimulia, ila kaamua kusitiri. Akikutana na wazee wake akimuuliza vipi hali ya nyumbani, anasema nzuri sana na katulia sana na ana maisha mazuri sana. Kumbe anapata tabia ndani ya nyumba ambazo hawezi tena kuzistahimilia, lakini amwambie nani? Mtoto akiungwana kaamua kusitiri, anaficha aibu za ndani ya nyumba, hatoi. Ameshiba mafunzo ya Uislamu. Wanawake ambao wameishi katika zama za Mtume walikuwa na adabu ambazo hazikadiriki. Hawakuwa na tabia ya kukashifu mambo ndani ya nyumba zao. Anakwenda Bibi Khawla kwa Mtume Mwenyezi Mungu kushtaki hali ya mumewe. Wallahi, yule Aisha ambaye wahi wateremka nyumbani kwake Yuko katika chumba kile kile, lakini hajui Khawla kaja na maneno gani, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hapa anasema Aisha, tabaraka sam'u Allahi, umetukuka usikiaji wa Mwenyezi Mungu. Wallahi mimi niko chumba kile kile na sikujua Khawla kaja na maneno gani, mpaka aya ziliposhuka Mtume kuzisoma ndo nikajua kumbe kaja na kesi kubwa ndani ya kesi kubwa sana huyu kuhusu mumewe Aus ibn Samit. Kumbe kaambiwa maneno makubwa sana na mumewe huyu, lakini hakuweza kuja pale hata kusema wazi wazi. Akasikia Aisha kenda kanong'ona naye Mtume, ya Rasulullah, mimi na tatizo gumu sana limezuka nyumbani kwangu, ni kwamba mume wangu Aus ibn Samit alihitaji haki maalum kutoka kwangu mimi, na mimi nikamwambia subiri kidogo, nishatawadha sasa hivi, nataka kuswali swala ya fardhi na ninaogopa wakati utaniponyoka. Sasa nikimaliza hilo basi tayari nitatekeleza mimi amri yako, lakini naiweka kwanza ya Mwenyezi Mungu mwanzo, halafu baadaye naiweka binadamu, kwa sababu hiyo ndio imani sahihi atakiwa nayo kuwa nayo muumini. Hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu makubwa zaidi kwake kuliko mtu yote mwingine. Nachie kwanza nitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Yule Aus ibn Samit alihamaki akakasirika sana, mishipa ya damu ikambadilika usoni kwake pale. Akamwambia mkewe, anti alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mimi sasa hivi ni sawa sawa na mgongo wa mama yangu mzazi, yaani sina haja na wewe, yaani nakuharamisha. Hivyo ndivyo ambavyo wamepambana nayo wanawake katika zama za Mtume, mambo kama hayo. Usifikirie wanawake na hawayapate mambo, wanayapata magumu, lakini wanavumilia, wanastahamili. Kenda kwa Mtume anasimulia mambo ya ndani ya nyumba yake, wallahi anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna li minhu auladan, mimi sasa hivi kubwa zaidi ni kwamba nimezaa naye watoto, ndo ninawasikitikia. In dhammathum ilaihi, kama nitawakusanya nimpe yeye, bau, watapotoka watoto, mwanamume hana ulezi, si mkaaji wa nyumbani. Wa in dhammathum ilayya, na nikisema ninachukua ari, itakuwa ari ya mkizi, kuhamaki, kuruka kwenye bahari, kumbe anajitia mwenyewe kwenye dau. Kama nitawakusanya niwachukue mimi kwamba nimehamaki, jau, wanangu watakufa na njaa, mimi mwanamke siwezi harakati za kuchuma, umri wangu ni huu sasa. Hapo nilipokuwa mdogo, yeye ilikuwa njia haiyoti majani, wakati huo ndo ananichumbia mimi, na mimi nimewakataa watu wengi kwa sababu yeye, nimeona imani yake, dini yake, tabia zake ni afdal, ananifaa. Leo hii kwa kuwa nishafika katika hali hii na umri huu, anakwenda kunambia mimi sasa na mama yake. Mbona hakunambia zamani nilipokuwa mtoto mdogo bado navutia? Ya Rasulullah, sasa hivi nimekuja kwako nipe hukumu. Mtume anamwambia kwa hakika sina la kukwambia isipokuwa umeharamika kwake yeye. Wakati huo ilikuwa hakuna sheria ya dhihari. Huo ni mfano tu kwamba wanawake na wao vile vile wanapambana na mambo magumu na tabia mbaya kwa waume zao. Ni kwamba anafika wakati mwanamke mpaka anashukuru ule muda ambao mumeo hayupo pale nyumbani, anashukuru, na wakati ukifika anarejea nyumbani, anaona sasa balaa inamchukia na wakati mgumu kwake unakuja sasa. Hakuna maneno mazuri, hakuna uso mchangamfu, hakuna tabia nzuri, ni matusi tu. Tena matusi mengine mwanamke anaathiriwa ya nguoni mbele ya wanawe wakubwa sana. Sasa washabale wanamshuhudia mzee wao, mama yao mzazi, anaambiwa maneno mabaya sana na yule ambaye ni baba yao. Kwa hivyo Mtume anasema na vile vile na nyinyi mnaweza mkawa tabia mbaya vile vile. Kwa hivyo la yafraku mu'minun mu'minatan, asimbughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwanamke. In kariha minha khuluqa, kama atachukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha akhara, ataziridhia kwake yeye tabia nyingine anazo, kama kumheshimu Mwenyezi Mungu mwanzo, na vile vile kujua cheo cha mume na kijua anawapenda mpaka watu wake mume vile vile. Hayo utayapata wapi kwa wanawake wengine? Huyapati. Au qala, au badala ya kusema akhara alisema ghairahu, radhiya minha ghairahu. Ikiwa mwanamme kariha minha khuluqan, Amechukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha ghairahu, ataziridhia kwa mwanamke huyo nyinginezo. Imma tamko limekuja akhara au ghairahu, yote hayo Mtume ametamka. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Wa qawluhu yafraku, na tamko lake Mtume Mwenyezi Mungu aliposema la yafraku mu'minun mu'minatan, neno yafraku linatamkwa neno hili huwa bifathi lyai, kwa fatha ya ye, wa iskani lfai, na kuitia sakina fe, na vile vile wa fathi rai, na kuitia fatha re. Yafraku maanahu, na kutamka yafraku itakuwa maana yake yubghidhu, asibughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwanamke. Ndani ya nyumba asibughudhiane watu, sheti waridhiane na wastahamiliane, wajue tu kwa binadamu ana tabia maalum kaumbiwa nayo na Mola wake ya kukosea kosea, kuharibu haribu, lakini akasifiwa kwamba yule bora anayekosea ni yule ambaye anarejea kwa Mwenyezi Mungu haraka pindi akijua au akijulishwa kwa nikosa, basi mara moja analiachilia mbalini. Mwanamme kazi yake ni kumfanyia uadilifu mkewe, na kila wakati anamwambia ya Mwenyezi Mungu na Mtume, na pengine mwanamke yule hayajui anakotoka kuyapata hayo, asianze kuhamaki bure na akaanza kuchukua maamuzi mabaya, bali ende kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, amvumilie, amstahamilie. Akichukia tabia fulani, anayo mwanamke tabia nyingine nzuri. Yuqalu, kwani husemwa farikatil mar'atu zawjaha, amebughudhi mwanamke kumbughudhi mumewe, na vile vile wafarikaha zawjuha, anaambiwa mwanamke vile vile ya kwamba amebughudhiwa na mumewe naye vile vile. Hapo ikija ikisomwa bikasri rai, kwa kisra ya re, farika, badili ya ile ya mwanzo la yafraku, itakuwa ina maana hiyo, yafrakuha bifathiha ay abghadhaha, ikiwa kwa fatha inakuwa kambughudhi, na ikiwa inakuja kwa kisra inakuja katika maana iliyokaribia na hiyo. Lakini anasema Imamu Nawawi, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye kama kuna maana nyingine ambayo yeye hakuitambua, lakini anavyofahamu neno hili inakuwa na maana ya kubughudhi zaidi. Afada alhadithu, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Kwanza, annahyu an bughdhi rajuli lizaujatihi, katazo ndani ya Uislamu. Mtume wa Mungu amekataza kubughudhi mwanamme kumbughudhi mkewe, wa karahiyatahu laha, na kumchukia yeye mkewe kwa baadhi ya vijitabia ambavyo anakuwa navyo mwanadamu. Astahimili, asije akaingia pahala pabaya pagumu zaidi, avumilie, pengine aanze kuhesabu, lakini huyu kosa lake moja ni kwamba ana tabia kadha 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 mdomo wake, lakini ibada zake yuko kamili, ana hima ya kutafuta ilmu yake Mola wake, ana hima ya kwenda madarasani, ana adabu zake, ana heshima yake na hivi na hivi. Pengine kutakuwa na tabia fulani fulani ndogo ndogo, azistahimilie tabia zile, iko siku ataziweka sawa, labda kwa kumfanyia taratibu maalum za kumuwaidhi kwa Qur'ani na kumuwaidhi kwa maneno ya Mtume. Huenda siku moja akamfanya awe ni katika pale afikie pahala ambapo anapataka yeye mwenyewe mwanamume. Liannahu, kwa sababu in wajada fiha khuluqan yakrahuhu, ikiwa mwanamume atakuta kwa mwanamke kuna tabia ambazo anazichukia, basi wajada fiha khalqan murdiyan, atakuta kwa mwanamke huyo tabia nyingine ambazo anaridhia. Kwa hivyo maisha ya binadamu yanapokaa pamoja ni kustahamiliana. Watajikuta wanazaa na kujukuu, na bila shaka wanagongana gongana baadhi ya wakati, na inabidi pengine unafika wakati wanatoleana maneno makali makali, lakini wasifike pahala pabaya pa kuachana. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa jambo la kuachana muumini mwanamume na muumini mwanamke. Talaka imewekwa kama ndiyo solution ya mwisho. Hakuna njia tena ya kupata ufumbuzi isipokuwa talaka ndio ifanye kazi pale, kumpatia nafasi mtu katika maisha yake, dini yake, dunia yake na akhera yake. Kama si talaka, ina maana kwamba ataharibikiwa na dini, ataharibikiwa na dunia, ataharibikiwa na akhera yake vile vile. Inabidi talaka ndio imtengenezee mambo yale, ama hayo itabidi talaka ndio itokezee hapo. Hiyo ni faida ya kwanza katika hadithi hii. Faida ya pili, Da'watul mu'mini ila tahkimi aqlihi, wito wa mu'min siku zote atumie hikma na kutoa hukumu baada ya kwanza kuchekecha mambo kwenye ubongo wake, asiwe na maamuzi ya ghafla akaja akajuta baadaye, na akaja akaonekana anapita akisema na njia kama ile njia na binadamu mwenziwe, anasema nayo, akicheka nayo, akihamaki nayo, na watu kuulizana ana nini fulani siku hizi, namkuta njiani sasa peke yake. Kumbe amechukua uamuzi wa ghafla, hakufikiria, hakuwa taratibu, hakuwa na subira. Ni kwamba kaamua kumwacha mwanamke. Matokeo yake sasa anakwenda kwa hala ambako mke yule alikuwa naye yeye, kisha kwengine, anakwenda akijiweka vipenuni katika madirisha kutaka kusikiliza na kuchungulia kuna nini ndani. Je, na huyo bwana mpya vile vile anapata yale maliwazo kama alivyokuwa anapata yeye, ni kwamba sasa anapata tabu, sasa wazimu dhahir. Pengine ilikuwa stahimili tabia zake kidogo, alikuwa na mazuri mno mengi na yeye alikuwa akiaridhia, lakini yeye kakerwa na jambo moja tu pengine au mawili tu. Da'watul mu'mini, wito wa mwenye kuamini siku zote, ila tahkimi aqlihi, anaitwa katika upande wa kutumia hukumu na hikma za akili yake. Fi ayi khilafin yunshau, katika khitilafu yoyote ile ambayo itaanzishwa, maa zaujatihi, pamoja na mkeo nyumbani, atumie sana kwanza ubongo wake, afikirie mimi ninafaidika na mangapi kwa mke huyu. Kama ataona ni faida ni nyingi, basi zile kasoro ndogo ndogo azipuuzilie mbalini. La, kama ataona hasara ni nyingi mpaka dini yake inaharibika, hapo tena masala mengine. Asikubali karibu kabisa kuharibu dini yake kwa sababu ya mwanamke. Dini yake iwe nzuri bwana. Asikubali kabisa kujitia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwanamke. Asikubali kukosana na mama yake mzazi kwa sababu ya mwanamke. Hapana. Lakini kama itakuwa ni tabia za kibinadamu, basi akitia katika nani hesabu yake orodha, mazuri mangapi alionayo, faida ngapi ninapata mimi kwake. Kama ataona ni nyingi zaidi, basi astahamili katika zile chache kasoro zile. Hata wakeze mitume walikuwa na kasoro za kibinadamu, mtume akiwastahamilia kama tutavyoona katika hadithi za mbele vile vile. Wa adam allujui, na awache kabisa mwanamume kukimbilia ila tahkimi alatifa, kukimbilia katika kutoa hukumu katika mambo ambayo alatifa ya hamaki zake alizonazo. Ende kwa akili zaidi kuliko kutumia mambo ya hamaki na hasira. Ahesabu mazuri alionayo mwanamke. Wal infialati almuaqqata, na kufanya mambo ambayo kwa time ile ilikuwa bado mapema. Anachukua maamuzi ya kuacha, anachukua maamuzi ya kukebehi, anachukua maamuzi ya kumtukana mbele za watu. Aache kabisa, stahimili. Na mambo ya ndani ya nyumba yatakiwa yawe kunga za siri kabisa. Ukiiona nyumba utaona kwamba makuti yake ya kuungaunga, kumbe ndani mna mambo makubwa mno. Na ukiona nyumba nzuri sana yavutia sana, kumbe ndani hamna raha kabisa kwa waliomo ndani mle, isipokuwa mmoja anamvumilia mwenziwe kabisa. Lakini pengine mambo ya ndani ya nyumba magumu sana, tabia za binadamu tofauti. Akija akitokezea mtu kabahatika kampata mtu kuishi naye ndani ya nyumba, tabia zao zimelingana, awe na shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hicho kitu wanakitafuta wengi duniani hawanacho. Wanakuta tabia zao zinagongana, ziko tofauti. Huyu yuko upande wa kulia, yuko upande wa kushoto. Akiwa mume ni mchapa ibada, mwanamke anakuwa si mchapa ibada, si mtu wa ibada. Akiwa mwanamke ni mtu wa dini, mwanamume anakuwa si mtu wa dini. Almuradi inakuwa mambo hayaoani. Alidhania mtu kwamba hapa nitapumzika, hapa nitastarehe. Aliangalia jambo moja tu, aliangalia labda uvaaji wake, mtu anavyovaa, ama hapa pana Uislamu hapa. Kumbe Uislamu hauko kwenye mavazi peke yake. Mwanamke naye aliangalia uustadhi wa mwanamume, labda akapata habari kwamba yeye anahubiri, anatoa khutba za Ijumaa, vitabu mkononi, yeye ni ustadhi. Akaona labda huu ustadhi unanifaa sana mie, ni bora nikimbilie hapa. Kumbe katika upande wa tabia anakuta mambo magumu sana ndani ya nyumba, ngumu mno. Mwanamume hataki kuambiwa chochote kilichopungua katika nyumba yake, hata bizari, hata chumvi kabisa, unamuudhi sana.
Na mara humtoka maneno mabaya na mikono yake kufanya kazi. Kwa nini? Ameambiwa kwamba leo nyumbani hapana kitu fulani kadha kadha. Sasa yule mwanamke ndiye akamwambia nani? Ende akamwambie nani? Na mtawala wa ndani ya nyumba ni yule mwanamme. Mwenyezi Mungu amempa mamlaka hayo. Sasa ndiye akamsikitikie nani mwanamke kama hakumwambia mumewe? Inabidi lazima amwambie kuna upungufu, kitu kadhaa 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 kuna. Hayo kwa hakika ndiyo mambo ambayo anatakiwa mu'min awe anatoa wasia, kuwaambia wanaume wenzie kuhusu wanawake, na vile vile kuwahusia mpaka binti zao ndani ya majumba kwamba nyinyi mtaingia katika maisha ambayo mtakuwa na utu uzima, mtabidi mustahamili ndani ya nyumba, mtapambana na tabia ambazo kwa hakika haziowani. Pengine ukibahatika ukipata tabia ambazo ziko pamoja na weza kwako, basi shukuru Mwenyezi Mungu. Na Muislamu anatakiwa awe anaomba hasa katika ibada zake. Mtume kafundisha, mwisho unafika pahala inabidi uombe kwa Mwenyezi Mungu, uwezo hunao tena wewe kurekebisha mambo, uombe. Mtume akiomba yeye mwenyewe akiomba nini? Mtume akiomba vitu vinne kwa pamoja muhimu sana. Akimwambia Mola wake, as'aluka lisanan dhakira, ya Rabbi, nakuomba ulimi kukutaja wewe kila mara. Jambo kubwa sana hilo. Siku Muislamu alipoghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu, ulimi ukafanya ukame wa dhikri, ndo siku alipoangamia na mambo yake yote kuharibika siku hiyo. Na wakati kamweka Mwenyezi Mungu kwenye ulimi wake hatoki, basi kila kitu kitajiunga wenyewe, yale yote yaliyoharibika yanakaa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko mdomoni sana. Mtume akiomba, as'aluka Allahumma lisanan dhakira wa qalban shakiran, na nakuomba unipe moyo unaoshukuru neema zako Mwenyezi Mungu, niwe ninajali neema. Yaani moyo ukiwa unashukuru, basi mtu atakuwa anashukuru yale mazuri anayoyapata kwa mkewe mengi kuliko yale makosa madogo madogo. Ina maana moyo wake unashukuru sana. Nashukuru kwamba pengine jirani yake anamsikia namna anavyoishi na mkewe, tabu kweli kweli, mambo magumu. Yeye anashukuru kwamba zangu mie ndogo ndogo tu hizi za kawaida tu, watu na makubwa sana huko ndani ya majumba yao. Walisanan dhakiran wa badanan, na unipe kiwiliwili, ala albalai sabiran, juu ya misukosuko na mitihani kinaweza kustahamili kiwiliwili, isiyo jambo dogo naacha ibada naanza kushirikisha. Hapana, nipe Mwenyezi Mungu mwili ambao unaweza kustahamili mitihani yako. Na la mwisho Mtume akiomba la nne, wa zaujatan, na nakuomba unipe mke, tuinuni, mke wa kunisaidia mimi, fi amri dini wa dunia, katika jambo la dini yangu na dunia yangu. Na unadhani Mtume ana wake waliokuwa si watu wa dini? Hapana, hii ni ibada kwake anaifanya mpaka yeye katika wakati ambao wake anao majumbani tisa, akiomba dua hiyo Mwenyezi Mungu amtengenezee wale wake zake majumbani, amfanyie wake ambao watamsaidia yeye katika jambo la dini yake na dunia yake. Ni moja katika dua ambayo Mtume akiomba sana, pengine hata katika sijida akisujudu anaomba Mtume Mwenyezi Mungu ampe jambo hilo. Na mwanamke naye vile vile anatakiwa aombe kwa upande wake, unipe zaujan yuinuni fi amri dini wa duniaya. Aombe mwanamke naye vile vile. Maafa alionayo ndani ya nyumba pengine anaweza kukaa sawa siku moja kwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu sana, kwa kusali sana, anaweza kushtukia mumewe anabadilika sana. Sasa tabia ile ya kukaa nje siku tatu nne hajaja kwake inakuwa tena anaiondosha. Yeye anamuomba Mwenyezi Mungu zaidi amtengenezee mumewe. Kamaliza kila kitu, mawaidha yote kamaliza, kamwendea mzee wake, mzee wa mwanamume kamwendea kwa akusikia mwanamume. Palipobaki sasa mkabili Mola wake, sasa muombe, nitengenezee huyu mtu, mimi talaka siipendi, naona aibu, naona fedheha, naona haya, na sijui kama nitapurutuka hapa nitaangukia wapi, maana ninawaona watu wanavyoishi, pengine yangu mimi madogo ya watu makubwa zaidi. Kwa hivyo akabaki mtu sasa na muomba Mola wake, nitengenezee huyu mtu sasa, nipe mume yuinuni, atakayenisaidia mimi, fi amri dini, katika jambo la dini yangu, wa duniaya, na dunia yangu vile vile. Hizo ni faida au fawaida za hadithi hiyo ya tatu, na sasa tunaingia kwenye hadithi ya nne katika babu alwasiyatu bin nisa. Hadithi ya nne au ni hadithi ya nambari 278 katika baadhi ya vitabu ambavyo vimeanza kuandika nambari za hadithi tokea mwanzo wa kitabu mpaka kufikia hapo. Pengine mtu tunamtaabisha haoni mlango gani, hadithi ya ngapi, basi na atazame hadithi nambari tutaona.
Nambari 278. Wa an Amr ibn al-Ahwas, kutoka kwa sahaba wa Mtume bwana Amr ibn al-Ahwas al-Jushami, kabila lake ni Jushami bwana huyu, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, annahu, anasema kwamba yeye samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu fi hajjatil wadai, katika ile hija ya kuaga ambayo ndio hija aliohiji mtume. Hija hiyo inapewa jina hijjatul wadai kwa sababu mtume baada ya hija hiyo, kama tunavyosema mara nyingi, alibaki duniani kwa muda wa siku kidogo, kama siku 73 hivi akaondoka duniani. Na hija ya mtume aliohiji ndio hiyo hiyo hijjatul wadai, ambayo kwenye hija hiyo watu walichukua sheria zote za hija na wakapata faida ya mambo mengine mbalimbali vile vile, kama tutakavyopata sisi faida vile vile, ingawa si katika mambo ya hija, faida nyingine ambayo mtume kaizungumza katika hijjatul wadai. Huyu sahaba kamsikia mtume akisema, kamsikia mtume anasema nini? Yakulu, kamsikia mtume anasema baada an hamida Allah ta'ala, baada ya kumhamidi Mwenyezi Mungu mtukufu, wa athna alaihi, na kusifu juu yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani mukaddima wa khutba hiyo, mtu kwanza anatakiwa afanye tahmidi ya Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, au alhamdulillahi alladhi, sifa ya Mwenyezi Mungu kadha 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 kadha, anafanya athanau ala Allah. Na baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, wadhakara, na akaanza kuwakumbusha Waislamu mambo yenye faida na wao, wawaadha, na akawawaidhi watu katika mambo yaliyokuwa mema na kuwaasa waache mabaya. Thumma qala, kisha mtume akaacha kule alikoanzia, ghafla akaondoka mtume kwenye maudhui fulani akaingia pahala pengine, kwa sababu alikuwa anamaliza mtume siku zake duniani, utume unakaribia kumalizika. Kwenye hijjatul wadaa iliteremka miongoni mwa aya za mwisho mwisho, si ya mwisho kabisa, lakini ya mwisho mwisho miongoni mwazo, nayo ni katika aya 3 ya sura Al-Maida, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al-islama dina. Hii ni miongoni mwa aya za mwisho mwisho, lakini ya mwisho kabisa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ndio ilikuwa ya mwisho kabisa hii. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ama hiyo ndio ilofunga kitabu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha ilipo kila nafsi ma kasabat, kwa mujibu ilivyochuma nafsi hiyo, wa hum la yudhlamuna, na viumbe hawatadhulumiwa. Hiyo ya mwisho kabisa. Lakini miongoni mwa aya za mwisho iliteremka vile vile katika hijjatul wadai, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi nimekamilisha kwenu dini yenu ya Kiislamu. Kwa kuwa ilikamilika siku ile, ndio mtume na yeye vile vile anafanya kuyakamilisha mawaidha yake kwa Waislamu katika mambo ambayo muhimu sana ya maisha ya Waislamu, katika jambo la jamii ya Kiislamu. Mtume akaacha kuzungumza mambo ya hija pale na mengineyo, ghafla akaja kawaelekea watu na habari ya mambo ya wake majumbani. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Kama kulikuwa na upungufu kwa neema, basi leo nimeikamilisha leo. Na baada ya kuikamilisha, waraditu, na nimekuwa radhi, lakumul islam dina, kwenu Uislamu uwe ndo dini sahihi peke yake, na aliyokuja nayo mjumbe wangu huyo ndo hayo ni muhimu zaidi, makubwa zaidi. Mtume akasema baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, akakumbusha watu mambo mema, akawapa mawaidha. Thumma qala, kisha akasema Mtume, ala, nataka mutanabahi, nataka mzindukane sasa, tegeni masikio kwa makini kabisa, nataka kuzungumza mambo mazito. Ala, sikilizeni. Wastausu binnisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo yote mazuri mema, peaneni mawaidha, kumbushaneni, kwa sababu mnaishi na viumbe ambao ndo mama wa watoto wenu, na mtategemea jamii ya Kiislamu iwe ndio jamii bora zaidi katika dunia. Hamtoweza kufikia lengo hilo mpaka muhusiane kwa hawa wanawake mnaoishi nao kuwa ni viumbe wenzenu, msiwachukulie kama ni wanyama, au labda mtu kachukua mtumishi katika nyumba yake akadhani kwamba yule mke ni mtumishi wake. Si mtumishi, yule ni mke, amekuja pale kama ni mke mwenye haki zote za kwamba yeye ni mke.
Kwa hivyo ninakukumbusheni enyi wafuasi wangu, Mtume katika Hijjatul Wadai, katika Arafati nazungumza mambo haya. Istausu bin nisai khaira, usianeni, au kwa maneno mengine maana yake nipokeleeni wasia wangu kuhusu wanawake, mwafanyie mema. Huu ni wasia wangu, na wasia aqwa min al-amri, unakuwa na nguvu zaidi, mzito kuliko amri. Hapa Mtume haamrishi, anahusia. Yani Allah Allah, usiokafilika na jambo hili, au utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama utanikuta mimi nimekasirika na wewe na tabu kutoa uombezi wangu kukuombea wewe, kwa sababu hukunipokelea wasia wangu. Istausu bin nisai khaira, usianeni na nipokeleeni wasia wangu kwa wanawake, kuwafanyia mazuri. Fa innama hunna, kwani hakika hao mabibi awanin, wao ni kama mateka. Mtume anawashabihisha wanawake kama ni mateka. Mateka wana hali gani? Mateka wametekwa vitani na sasa wako kwenye mikono ya waliowateka. Wakitaka wale chakula watakula chakula, hawataki wale watakufa na njaa. Ina maana ndo hali anakuwa nayo mateka hayo. Ndo maana Mwenyezi Mungu akaingilia kati kwenye Qur'ani, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman, hakumwacha vile vile wa asira na mateka vile vile.